Acha bana meneja. Hongera sana meneja.
Shukrani sana.
Umependeza. Umependeza meneja na uzi wako.
Asante, asante sana. Hii yote inakuja kwa hisani ya Yanga.
Sawa, unajisikia furaha kiasi gani? Yanga bingwa meneja wewe.
Ni jambo la kihistoria sana ambalo nadhani tutaendelea kulikumbuka kwenye maisha yangu. Msimu wangu wa kwanza tunapata ubingwa, na hii inatokana na kujitoa kwa kila mmoja ambaye amekuwa nyuma ya Yanga, kwa maana ya kuanzia kwenye uongozi, watu wa operation, technical bench, wachezaji, kila mmoja ambaye yupo nyuma ya Yanga kuweza kufanya kazi yake kwa 100%, na mwisho wa siku tunafikia kwenye hatua hii ambayo tumeenda kuutetea ubingwa wetu. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo uongozi umejidhatiti baada ya transformation ambayo imefanyika back to back league sio jambo dogo, na inaonyesha kwamba the future is very bright kwa Yanga, na tunaenda sasa kuhamishia focus yetu kwenye michuano ya Confederation na Azam Sports Federation ambayo ndio iko mikononi mwetu pia, ambayo tunaweza tukawa mabingwa kama ambavyo tumekuwa kwenye ligi. Kwa hiyo focus inahamia huko, na inshallah msimu huu naamini unaenda kuwa msimu wa historia kubwa sana kwa Yanga.
Meneja, kama wewe sasa, kuna ugumu kiasi gani ambao uliupitia mpaka leo hii unaona kwamba Yanga wanakuwa mabingwa alafu meneja?
Hakuna kitu ambacho kinakuja kwa urahisi kwenye tasnia yoyote. Inahitaji dedication, inahitaji kujitoa, inahitaji kuvumiliana. Tunaishi watu wa mataifa tofauti, lakini mwisho wa siku tunaweza kuelewana na kuweza kudeliver hivi. Kwa hiyo yes, kumekuwa na ups and downs, lakini at the end of the day malengo ambayo tunajiwekea ndio yanaenda kutimia kama hivi.
Neno lako kwa wananchi.
Neno kwa wananchi, tunapenda kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo wanatupa support kuanzia msimu umeanza mpaka tunavyoelekea mwishoni. Kazi bado haijaisha, tunaenda kuandika historia nyingine kubwa sana. Focus inahamia kwenye mchezo unaofuata wa Confederation, hatua ya semifinal, round ya pili dhidi ya Marumo. Then tutaona nini ambacho tutakipata, na inshallah huwezi jua bwana, msimu huu anaweza yakaja yote Jangwani.
Sawa, ubingwa huu unaleta ishara gani sasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Marumo?
It's a very big boost kwetu kwa sababu tumemalizana na biashara moja ya ligi, tunahamia kwenye Confederation. Kwa hiyo focus inahamia kule, na tunaamini basi kwa utulivu ambao tutakuwa tumeupata hapa itakuwa ni jambo jema kwa wachezaji kuweza kwenda kupambana na kuweza kuingia kwenye hatua ya finali.
Kila la heri.
Asante sana.
Mwananchi huyu.
Mwananchi mwambie we ni nani?
We nani?
We Yanga?
We Yanga.
We ni Yanga Simba, mwambie we nani? Mwambie mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga au Simba?
Yanga.
Yeye ni Yanga. Asante meneja. Meneja wa Yanga Sports Club Walter Harrison tumezungumza naye hapa. Leo kila unayemuona hapa ni shangwe, furaha, vifijo na nderemo ndani yake. Ndicho ambacho kinaonekana hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Yanga Veterans ya wanataka kutoa shukrani.
Oh, sawa. Kwema.
Na mmepewa nafasi, tumewaamini, si ndivyo bwana?
Ndio president, ndio president.
Kama sisi tulivyoaminiwa pia, kwa sababu sisi wenyewe kuna nafasi hizi za urais sio kawaida.
Ndio. Kweli.
Tumeaminiwa na sisi tumewaamini, mchape kazi, si ndivyo bwana?
Tumeweza.
Nyie endeleeni kuwahabarisha wanayanga, tengenezeni mifumo sahihi ya digital transformation ya Yanga, sawa bwana?
Ndio president, ndio president.
Watu wanatakiwa waone vijana wakipewa nafasi wanaweza kudeliver kiasi gani.
Ndio president.
Na hii inaanza kwa rais wao, tunachukua ubingwa, watu na vilabu vingine vina watu wazee wazee, si ndivyo? Wana umri mkubwa, wana experience kubwa, lakini tunaweza kuonyesha pia vijana tunaweza pia kucompete nao na tunaweza pia kufanikiwa.
Ndio president.
Kwa hiyo na nyie kwenye idara zenu fanyeni hivyo, uhakikisheni kwamba vijana wanaweza kupewa nafasi. Nyie mkifanya vibaya, maana yake inaonekana vijana hawawezi kuaminiwa. Sawa? Leo ni birthday yako, zawadi ni ubingwa.
Ndio president. Keki, sitaki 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 keki, nataka kombe.
Hongereni.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.